Na mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo maeneo ya Riverside Ubungo. Tumepitia nyumbani kwa Kibonde ambapo leo bila shaka kwa watu ambao wapo karibu sana na Kibonde wamepata taarifa kuhusiana na msiba wa mke wake, na tumekutana na rafiki yake wa karibu na Ephraem Kibonde, Bwana Gardner G Habash. Poleni sana.
Asante, na kwa niaba ya Ephraem nasema asante kwa ushirikiano tumeupata na kwa pole nyingi ambazo zimetumwa, nashukuru sana.
Yes. Kwa ufupi labda hizi taarifa za msiba wewe kwa sababu ni mtu wake wa karibu zilikufikia ukiwa wapi?
Ukiacha taarifa za msiba, taarifa za kuugua kwa mke wa Kibonde, marehemu Sara Kibonde, nilikuwa nazipata karibu kila siku kwa sababu Kibonde alivyokuwa akimuuguza mke wake, alikuwa analala kule kule hospitalini kila siku, na alikuwa akitokea hospitalini na kwenda nyumbani kubadilisha, ndo anakuja kazini, akitoka kazini anakwenda kulala hospitalini kumuuguza mkewe pale Hindu Mandal. Kwa hiyo taarifa za kuugua kwake nilikuwa nazo kwa muda mrefu, kipindi chote ambacho alikuwa akiugua, na tulikuwa tuko na karibu sana na Kibonde kwenye kushauriana namna ya kuhakikisha kwamba anapata matibabu yaliyo sawa sawa. Kiasi mauti ilipomfika usiku wa jana Jumanne, basi Kibonde katika watu ambao waliwafahamisha mapema zaidi, nami nilikuwa ni mmoja wapo. Yes, ilikuwa tuko sehemu tunaangalia mpira, nikaona simu yake, kwa hiyo nikapatwa wasiwasi kwamba simu hii itakuwa ni nini. Lakini nikajipa moyo labda inawezekana ananiuliza kama anaangalia mpira sehemu gani, tuungane na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine pia nilikuwa na wasiwasi, na kweli wasiwasi wangu ulikuwa sahihi. Akaniambia neno moja tu kwamba bwana, rafiki yangu hakutuko naye tena, amefariki. Alisema hivyo hivyo, rafiki yangu hatuko naye tena, amefariki.
Okay, poleni sana ese.
Asante, nashukuru sana.
Asante.